Kutokea hapa kwenye ibada ya The School of Anointing ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Daniel AM, na niko na mama mchungaji hapa Rehema Gripa. Yeye ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wamefanikiwa kuhudhuria ibada hii iliyoandaliwa na Pastor Daniel AM. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina za uzima.
Salama.
Amen. Umekuwa mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wamefanikiwa kuhudhuria ibada hii ya The School of Anointing ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Daniel AM. Pastor Daniel alikuwa akimtumikia Mungu katika madhabahu yenu ya Total Transformation. Sasa hivi amekuwa ni mtumishi ambaye na yeye ameenda kufungua huduma yake. Mchakato mzima wa utumishi huu kwake, nyinyi mlionaje na nini ambacho mmekiona kutoka kwake ambacho mmeona kabisa kwamba it's okay for him to go and start his own ministry?
Kwanza imekuwa ni baraka sana kupata kibali cha kutumika pamoja na Pastor Dani. Amekuwa mtumishi mwaminifu through all the time ambao tumetumika naye, na binafsi mimi pamoja na mchungaji na huduma nzima tuko grateful kwa sababu Pastor alipata nafasi ya kuona kile kitu ambacho amempa na kumpa nafasi. Tofauti na watu wengine wanaweza kawa unaona kama mwingine kuwa na kitu sawa na wewe it's a hindrance ya wewe kwenda, lakini alipata kuona na akampa nafasi, na kuwa nyuma ya mtu ambaye anaenda ni baraka, yani kuna baraka yako ambayo unapata. Kwa hiyo tunafurahi na tunajisikia vizuri kuwa sehemu na moja ya watu ambao waliweza kuona kitu alichonacho na kumfungulia njia. Kama alivyokuwa anasema tulivyokuwa ndani kwamba alikuwa anaambiwa, lakini the first time anachukua hiyo hatua alikuwa anachukua akiwa TTM baada ya Mungu kusema naye kupitia pastor. So ni kitu kizuri na tunamtakia kila la heri na yani tunafurahi kuwa sehemu.
Mwezi huu umekuwa ni mwezi ambao taasisi nyingi, makanisa mengi yanamsherehekea mwanamke, ni International Women's Month. Tunasherehekea mwanamke katika mwezi huu. Nini ambacho ungependa kumwangalia binti ambaye anakuangalia wewe kama mfano wa kuigwa?
Nachopenda kuambia ni kwamba kuzaliwa mwanamke it's a privilege, ni kitu cha kujivunia because we are made different, na kwa sababu tuko tofauti, utofauti wetu ndio unatufanya tuwe special. Tofauti na dunia ambavyo inahubiri siku hizi the 50-50 and everything, lakini bado kuna balance nzuri ambayo Mungu aliiweka kati yetu na wanaume, na kwenye huo utofauti ndio unatufanya sisi tuwe special na ndio unatufanya sisi tuwe celebrated. Kwa hiyo tufurahie utofauti wetu na tuendelee kujisherehekea. I wish them a happy Women's Month.
Amen. Tutoka kidogo huku, kama hautojali, watu wengi wamekuwa wakiwafuatilia wewe na Pastor Sam kwenye upande wa ndoa, na watu wengi wamekuwa wakiwapenda sana, wakiwa admire namna ambavyo mnaishi na namna ambavyo mnamtumikia Mungu na namna nyingine kwenye aspect ya ndoa. Nini ambacho unakipenda sana kutoka kwa Pastor Sam Gripa?
Nampenda tu, nampenda yeye. Yani nampenda the he, yani sijui niseme not the muonekano and everything, yani yule mtu wake wa ndani nampenda tu, yani he's such a nice person. Ni mtu wa Mungu, yani mbali na vile nampenda Mungu, yani ni mtu wa Mungu kweli, yani nampenda kwa sababu you cannot love a person kama hujampenda Mungu, kwa sababu anampenda Mungu ni rahisi kumpenda mtu mwingine. Kwa hiyo it's rare to get, so I feel blessed. Nampenda kwa sababu ya vile alivyo.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Amen. Tulikuwa na mama mchungaji Rehema Gripa, mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wamefanikiwa kuhudhuria ibada hii ya The School of Anointing, lakini hakuja peke yake, alikuwa ameambatana na mchungaji kiongozi wa huduma ya The Total Transformation. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali.